Tunaenda kuwa na kusanyiko kuu la utakaso tarehe 31.
On 31st, we are going to have a great crusade of sanctification.
Tofauti na nyakati zingine, kusanyiko hili la utakaso kwa mara ya kwanza Mungu amenipa nafasi ya kufanyia ndani.
Different from other times, this time God has given us the grace to do it here inside.
Sasa hiyo ni siku kubwa, kwa hiyo unabidi ujitahidi kuwahi.
So that's a great day. You must make sure you come early.
Tarehe 31 tutakuwa na usiku wa utakaso mahali hapa.
On the 31st, we shall have the night of consecration here.
Makanisa yote ambayo yako chini ya huduma hii yatafika.
All churches under this ministry will be present.
Katika siku hiyo Mungu amenipa kufundisha namna ya kuitumia toba kuumbiwa moyo mpya.
And on that,
Moja ya kitu ambacho dhambi ikipata nafasi ama ilipopata nafasi kwa wanadamu wa kwanza ilifanya, iliharibu mioyo ya watu.
one of the things that sin did to the early man is to destroy their hearts.
Tunamuona Adamu anaulizwa uko wapi?
We see Adam
Anasema nimesikia sauti yako nikajificha.
and hid myself.
Halafu Mungu anamuuliza kwa nini umejificha?
And
Umekula ule mti? Anasema ni huyu mwanamke uliyenipa, hatuishi nao.
God asked him, why have you hidden yourself? Did you partake of the fruit I forbidden you?
Tunaona kitu hicho hicho kinaenda kutokea kwa Kaini. Mungu anamwambia Kaini,
God is telling Cain,
usipotenda vyema dhambi iko mlangoni inafanyeje? Inakuotea.
if you don't do good, sin is at your doorstep.
Anaongea na yeye. Mwishoni anaenda anamuua ndugu yake.
Finally, he kills the brother.
Mungu anamuuliza yuko wapi ndugu yako? Anasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yako?
God asks, where is your brother?
That's a product of sin.
He says, am I my brother's keeper? Hiyo ni zao la dhambi.
Haya maisha ya dhambi tunayoyaishi yanaathiri sana mioyo yetu.
The life of sin we live affects our souls, our hearts.
Kwa hiyo kwenye siku hiyo ya utakaso Mungu atanipa neema ya kupeleka ndani sana kwenye kina na namna ya kuomba.
So on that day, God will give me the grace to take you in the details, the deeper, how to pray.
Nitakuonyesha namna ambavyo dhambi inapopata nafasi inaua utayari, inaua upendo, inaua, kuna vitu vingi vinauawa ndani kwa ndani bila wewe kujua.
I'll show you when sin gets chance in you, there are a lot of things being killed.
Siku hiyo wengi wataanzisha mahusiano na Mungu.
On that day, many people will start a relationship with God.
Siku hiyo wengi watarudisha mahusiano yao na Mungu.
On that day, many will return their relationship with God.
Lakini siku hiyo wengi wataimarisha mahusiano yao na Mungu.
But on the same day, many people strengthen their relationship with God.
Hata kama unaona kuna mahali unapohukumiwa, unaposhutumiwa,
Even if you find yourself being condemned within yourself,
na kukaribisha sana kwenye mkesha wa utakaso.
I invite you on this night of consecration.
Huu sio usiku wa kawaida.
This is not a normal night.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hakikisha unajiungamanisha na kujifungamanisha moyoni mwako, na utamuona Mungu akikubadilisha kabisa. Na baada ya usiku huo maisha yako hayatakuwa ya kawaida.
Make sure you get connected, and after that night, your life will not remain the same.
Kumbuka maandiko yanasema mwenye kujitakasa na azidi kujitakasa.
The Bible says, whoever sanctifies themselves, let them continue to sanctify themselves.
Kuanzia kesho Jumanne na Jumatano
So from tomorrow, Tuesday, and on Wednesday,
kutakuwa na vipeperushi vya kusambaza, vingine ambavyo utapewa kupeleka kugawa kwenye sehemu mbalimbali. Hakikisha kuna watu unawakaribisha waisikie injili hii ambayo itawasababisha watengeneze na Mungu na wakae vizuri na Mungu, na hata kanisa nalo, watu wote baada ya siku ya tarehe 31 kila mmoja atakuwa anatembea na Mungu kwa viwango vipya.
amen.
Kusanyiko kuu la utakaso season ya 14 ni usiku wa mgeuko ambao Mungu ameachilia kwako. Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika kusanyiko kuu la utakaso litakalofanyika tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2025. Kusanyiko hili litafanyika katika hema ya RGCM Maskani ya Mungu na watu wake kuanzia saa 1 kamili jioni mpaka asubuhi. Mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan atakufundisha kwa habari ya nguvu ya toba na namna ya kutumia toba kuumba moyo ulioharibiwa na adui. Waimbaji watakaoshiriki ni RGCM Healing Team Choir, RGCM Healing Team Praise and Worship na Joy Praise Mhando kutoka Dar es Salaam. Ili kufika, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Kumbuka, kusanyiko hili litafanyika katika hema ya RGCM Maskani ya Mungu na watu wake usiku wa Jumamosi ya tarehe 31 mwezi wa 5 kuanzia saa 1 kamili jioni mpaka asubuhi. Wote mnakaribishwa.